Na mtazamaji wa TBC1, asante kwa kuichagua TBC1 kuitazama. Karibu katika BIMASHADA, ewe bibi, mama, shangazi, dada. Darasa letu leo lililo huru, tunakutana tena hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanawake ambao wamepambana na kupiga hatua na wamefanikiwa kwa kiasi chake. Si mbaya kama na wao watashare na sisi, watatupa historia yao, waliwezaje kuvuka vikwazo vyote na kufika hapa walipo leo. Na hilo ndio lengo la BIMASHADA, kukupa nguvu pia wewe kuinuka, kuona kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Na hilo BIMASHADA tuko katika upande wa sekta ya madini, wanawake katika madini. Tumezoea tukiwashuhudia huko wanaume wakichakarika katika upande wa madini, lakini kwa sasa wanawake nao pia wameona fursa kwenye madini na wameikimbilia. Tutakwenda kuzungumza na BIMASHADA ambaye yeye amewekeza katika upande wa madini, amefanya shughuli zake kwenye madini. Atatueleza aliwezaje kufika huko kote, lakini kwa sasa nikukaribishe. Mimi naitwa Shamimu Mlacha. Mectilda Mchomvu ndio mgeni wetu siku ya leo, BIMASHADA kutoka Wow Me. Alituambia pia hiyo Wow Me ilitoka wapi. Karibu katika BIMASHADA TBC1. Na kama nilivyokueleza tutakuwa na Mectilda Mchomvu ambaye ni mmiliki wa Wow Me. Atatueleza safari yake. Meki, habari ya wakati huu? Karibu sana katika BIMASHADA. Naamini katika vyeo vile vya mwanzoni unavyo dada, mama, huku kwenye bibi, shangazi na ushangazi pia unao, bibi bado bado. Tumzungumzie Meki alianzia kwenye dada mpaka huku kwingine kwenye maisha mengine. Safari ilikuwaje? Meki ni nani kwanza?
Okay. Meki ni mwamini. Meki is a believer. Lakini Meki ni binti, lakini pia ni dada, mjasiriamali. Ni mtu ambaye anapenda kuona vijana, sio wanawake tu, vijana wanajua thamani yao na kusimama. Lakini ni mtu ambaye anapenda alipopita yeye wengine wasipite na kufanya makosa yale, bali wapite na kufanya makosa mengine, wajifunze kutoka kwenye makosa yake. Huyo ndo Meki.
Meki ambaye anataka kuona vijana wakipiga hatua, vijana wakifanikiwa. Kwa namna gani unawezesha katika hao vijana kufanikiwa?
Sasa hivi ninachofanya kwenye timu yangu, nina vijana wa kutosha kuanzia miaka 18 mpaka miaka 33. Hao ndio tunaofanya nao kazi. Na hata kule migodini nakoenda kuchukua madini na kuchukua kule migodini, nachukua kutoka kwa wanawake wachimbaji na vijana. Kwa sababu miaka 10 iliyopita, zaidi ya miaka 10 iliyopita, mimi nilikuwa ni yule kijana ambaye nilikuwa nachimba. Kwa hiyo nikienda na make sure kwamba nachukua kwa yule kijana ambaye alikuwa ni mimi miaka zaidi ya 10 iliyopita. Kwa hiyo najitahidi kufanya shughuli na vijana hapa na pale popote ninapoweza kwenye sekta ya madini, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii napata vijana wengi wanakuja kuniuliza ulianzaje, ilikuwaje? Kwa hiyo kutokea pale ndio naanza, hapana, unaanza hapa, unaenda pale, unaenda pale, unaenda pale, kulingana na ile safari yangu ambayo nimepitia. Kwa hiyo ni kutokana na safari yangu ndio nawaelekeza kule, lakini nadili na vijana sana kwenye hii shughuli ninayofanya.
Tumzungumzie Meki wa miaka 10 iliyopita. Meki aliyejitafuta akajua kwamba ana kitu ama ameona nini kwenye madini. Huyu Meki alikuwa aina gani na aliwezaje kufika huko katika hiyo miaka 10 nyuma iliyopita? Tumsikie Meki huyo wakati huo.
Meki wa miaka hiyo 10 iliyopita alikuwa ni mtundu. Kuwa mkweli. Alikuwa ni mtundu. Unajua akili ya mtoto mtundu ni yule ambaye anataka kujua, ni mtafiti. Kwa nini hichi, kwa nini hapa, nashindwa wapi, na kuwaje, vitu vya namna hiyo. Lakini ilitokana tu na katika umri mdogo kwenda boarding, kuanza kujitegemea akiwa na umri mdogo na all that. Kwa hiyo wakati niko chuo mwaka wa pili, nikasema hivi, kwani mimi nitaenda kuajiriwa mimi? Kuajiriwa sio mbaya. Sio mbaya. Lakini yule Meki, yule mtundu ambaye alikuwa na akili ya kiutafiti, akasema kwani mtu akienda chuo lazima atoke aende kuajiriwa au inakuwaje? Sababu tulikuwa tunaenda kufanya field kwenye benki, kama mimi ni accountant by professional. Kwa hiyo mwaka wangu wa pili nikaenda kufanya field kwenye benki. Nikasema ina maana kweli nitakuja kufanya hivi miaka yote hiyo? Haikuklik kichwani sana.
Ulikuwa hujioni kabisa huko.
Nilikuwa sijioni, sasa hapana. Unakaa hapana. Kipindi kile kile nikawa nafanya biashara za network marketing hizi.
Naenda nafanya na niko chuo, lakini nikawa natoka naenda kufanya hadi watu wakawa wanajua nimeajiriwa.
Hivi wakati unasomea masuala ya benki na masuala ya finance, ulijikuta huko huko, ni ushauri kutoka kwa wazazi, yani ilikuwaje ukapita kwenye masomo hayo?
Hiyo ilikuwa ni ushauri kutoka kwa wazazi. Babangu alikuwa kwenye banking and finance, akanishauri niingie kwenye accounting. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye accounting hivyo. Lakini kwa sababu alikuwa anajua hisabati ni isingekuwa changamoto kwangu, kwa sababu nilikuwa niko vizuri kwenye hisabati.
Kwa sababu ulikuwa uko vizuri.
Kwa hiyo nikaingia moja kwa moja kwenye mlengo huo. Lakini sasa unawezaje ukaconnect madini sasa na hiyo kuwa mhasibu?
Hesabu na mambo ya benki.
Siku tumeenda, tulikuwa tuliko jioni, tumeenda kwenye maombi. So unajua tena maombi, unakuta tumeenda maombi familia Saturday. Ile tunaomba tumemaliza ile process kila kitu, tumekaa tu nje na mchungaji, tunakaa tunakunywa chai, mnabadilishana mawazo. Maongezi ya watu wazima. Mimi napeleka chai pale na maji. Nikasikia watu wazima, mchungaji anaongea na wazazi wangu. Akasema, hivi unajua Tanzania imebarikiwa sana na madini. Nikapeleka, nikarudi. Narudi nasikiza tena. Hivi unajua hata hapo Morogoro kuna dhahabu. Nikasimama. Nataka niongezee nini? Nikaanza ile kusikiliza tu. Ile maongezi tu alinivuta masikio, nikaanza kusema mnataka kingine? Niko tu pale nataka kusikiliza. Lakini ile statement ikadondoka kwenye moyo wangu. Hapo ndo maisha yangu yalipobadilika. Niko mwaka wa pili chuo. Nikasema mimi Morogoro masaa mangapi kutoka Dar? Masaa 3. Namaliza chuo hapa, nitapanda basi, nitabeba begi langu Morogoro. Nikasema nitawaambiaje wazazi wangu?
Na hilo ndio swali la sasa, ulitokaje pale nyumbani?
Nikasema mama namweza. Mzee lazima nimpige Kiswahili. Kwa sababu mzee alikuwa anafanya kazi benki afu ni mtu wa risk pia. Kwa hiyo lazima ukimpa kitu chochote lazima atakatakata, akupe hakitawezekana wapi, kitawezekana wapi, una mitigate vipi na vitu vya namna hiyo. Lakini nikasema kwa sababu sasa sina mtaji na kitu chochote afu niko mwaka wa pili, cha muhimu naanza kusave boom. Boom ile pesa ya kujikimu ile. Tulikuwa tunapewa shilingi 7,500. Kwa hiyo nikaanza kusave ile 7,500, 7,500, 7,500.
Ngoja kwanza hapo hapo Meki.
Vijana sasa hivi wenzetu wana neema, kwa maana sasa hivi limeongezwa mpaka 10,000. Wewe ilikuwa 7,500. Ulikuwa unawezaje kuisave, kuweka hiyo akiba mpaka kufikia huko ambako utaenda kutuambia sasa? Ulikuwa unatumiaje hiyo 7,500?
Sasa nilichokuwa nafanya budgeting, ku budgeting kwa najua inakuwa ni ngumu. So tulikuwa tunapewa lump sum, tunapewa ile hela yote ya semester nzima. So unachofanya kama umepewa 700,000, nachukua 200,000 papa, naitoa kabisa. Naenda kwa mchungaji, mchungaji, kule si kuna wachimbaji hivi na hivi, naomba hii nishikie ni kwa ajili ya kule. Nabakia na 500,000. Piga huwa galagaza. Imefaa, imekuwezesha kumaliza temu, haijakuwezesha, utafikiria, utamaliza temu yako. Kwa hicho nilichokuwa nikifanya, kwa sababu nilikuwa najua nikisema nitumie kidogo afu nisave, mwisho wa siku nije nisubiri kitakachokuja kubakia, sitabakia na kitu. Bora nibaki na kitu kidogo afu nikibudget hicho kitu kidogo kiweze kunikimu. Hiyo ndo style ambayo nilikuwa nimetumia.
Kwa hiyo wakati huo sasa, wakati unazipeleka zile 200,000 mbili kwa baba mchungaji, ilikutumia muda gani hapo?
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa pili mpaka mwaka wa tatu. Kwa hiyo ni kama mwaka mzima na. Mwaka mzima na. Lakini cha kushangaza katika huo mwaka wote nilisave 500,000 tu. Yeah.
Ilikuwaje? Kwani kulikuwa kuna kamchwa kana ilitafuna, ilikuwa au ulikuwa unapita kwa baba mchungaji kuiomba?
Hapana, ile mara ya kwanza una save 200,000 kwa sababu tayari una nguvu, una ile nia kwamba hichi ndio nataka kwenda kukifanya. Tayari yale mawazo yamekuja ni mapya, yanakupa nguvu, tayari unasema hichi ndio nataka kwenda kukifanya. Ukienda ile semester na ile 500,000 mathalan iliyobakia isipokutosha, ukaja kupata 700,000 nyingine semester inayokuja unasemaje? Ah, sitoi tena 200,000, natoa 100,000 au natoa 50,000. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kwenda nazidi kupunguza kiwango cha kusave. Ndio maana mwisho wa siku hizo semester tatu, kwa sababu zilikuwa ni semester tatu, hizo semester tatu nikaweza kusave 500,000. Wakati nilianza na 200,000, speed ya 200,000, lakini mwisho wa siku ikawa ni 500,000.
Sasa 500,000 na sasa safari ya Morogoro. Ulifanikiwa kuelekea Morogoro? Ndio kwa hiyo 500,000 ama ilikuwaje? Tuendelee hapo sasa.
Sasa baada ya hapo, kumbuka niko chuo lakini akili iko machimboni.
Kwa nafanya mtihani wangu wa mwisho, nakumbuka wiki 2 kabla ya kumaliza mtihani wangu wa mwisho wa UE wa mwaka wa tatu. Nikaa na karatasi changu nimeandika jinsi nitakavyotengeneza milioni 100 kwa miezi 6. Kwa sababu tayari nimeshapewa source, nimeshapewa chanzo cha kupata hiyo hela. Tayari najua naenda pale nanunua, naenda kuuza. Kichobakia nini? Ile faida na compound tu. Ni simple accounting. Kwamba nikicompound hii faida milioni 100 inakuja.
Kwa hiyo yale masomo yako pia yalikusaidia huku.
Kusema kweli alinisaidia.
Kwa hiyo ukaona kichwani milioni 100 lakini huku kuna 500,000, safari
Exactly. Tena milioni 100 ndani ya miezi 6. Sasa tumemaliza ile mitihani, nakumbuka namaliza mtihani wangu wa mwisho ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 6 2013. Lakini kumbuka ile langu ilikuwa inaenda kule, ile la noti ilikuwa inaenda kule kijijini tangu 2011 mwishoni. Ilikuwa inaenda kule. Hivyo. Kwa naambia nitumie tu, kwa hiyo mimi nikija nitakuta mzigo. Hiyo ndio ilikuwa idea yangu kichwani, sababu ndio yani unajua ukishapewa wazo unakuwa na kichwa chako kina figure out.
Kichwani na kila kitu.
Ehe. Kwa nimemaliza nikaenda nyumbani, nikakaa nyumbani. Sasa nianze kumpika mama. Mama anataka kwenda huku. Kukaa na mama, mama akaniambia kwa nini unataka kwenda huku? Nikamwambia naona, najiona niko kule. Mama akaniambia unajua Meki, Mungu anaweza kukupa vingi. Sisi ni watu wa imani nyumbani. Nakwambia watu wanakupa, yani Mungu anaweza kukupa vingi tu. Popote utakwenda atakufanikisha. Nikamwambia mama hata huko atanifanikisha kabisa. Akasema hata huko atanifanikisha kabisa. Akasema lakini ongea na baba yako. Nikaambiaje mama? Mama mimi naenda huku. Lakini nitarudi. Naenda kuangalia tu mambo yanavyoenda. Akasema unataka nini? Nikamwambia nataka kwa sasa usinipe kitu. Naondoka na begi langu tu na nguo zangu. Kweli nilichukua robo tatu ya nguo zangu zote nikaweka kwenye begi. Nikamfuata mchungaji, nikamwambia mchungaji, sasa mimi nataka kwenda kule. Kuna mtu yote unamjua kule?
Ngoja kwanza niweke. Kwamba safari ulikuwa unaenda safari ambayo hujui hata kule utafikia wapi?
Nimeambiwa tu jina la kijiji Melela. Ndo hapo ndo dhahabu ipo Morogoro. Na biashara ya dhahabu ikoje? Unanunua, unauza, unanunua Melela, unaenda kuuza mjini. Sasa kitu gani kingine unataka? Una source, una market.
Umemaliza.
Umemaliza. Mchungaji alikuwa anaitwa Mchungaji Tadei Ngatunga. Yule baba ana moyo mzuri sana kwa kweli. Alinibeba. Akaniambia twende nikupeleke hadi hapo Melela.
Mkafunga safari wote.
Wote. Akanipeleka Melela. Akaniambia ndo hapa. Gold ya hapa ni asilimia fulani. Gold ya wapi ni asilimia fulani. Akanipa zile hint. Yeye ni mchungaji, lakini ameshahudumia watu wengi kwenye maeneo yale. Kwa hiyo ukienda Sio mzaliwa huko.
Lakini yeye si mzaliwa huko. Anatenda tu kutoa huduma.
Na ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuta akienda kuhudumia familia moja anaombea, unasikia kuna familia nyingine sehemu nyingine. Sasa ile kukaa ukiombea, unakunywa chai, unapata information nyingi hapa na pale. Kwa hiyo alikuwa ananiambia tu familia fulani iko hivi, sehemu fulani kuko hivi, sehemu fulani kuko hivi. Na kuna mzee fulani yuko milimani kule anaitwa Mzee Mwenda. Ni marehemu huyo baba sasa hivi. Kwa Mzee Mwenda anaweza akakupa mbili tatu za hapa hapa na pale. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo mimi kufika Melela ikawa hivyo na begi langu. Hiyo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 8 2013.
Ukafika sa Morogoro.
Nikafika Morogoro. Lakini huko nyuma napiga simu, jamani, mmechimba hivi, yaani yuko ile tangu mwaka wa pili naulizia ulizia kwamba kuna nini kuna nini. Kwa ile kuweka ile contact ya namna hiyo. Kufika Melela ndo nikaanza kujifunza. A lot happened. Mambo mengi yalitokea pale.
Hayo yalikuwa yanatokea yapi ambayo utayasahau? Na yapi ambayo
Kwanza kwa kuanza ni kwamba namshukuru Mungu kwa ile wazo la kwamba wewe umesoma. Mara nyingi kunakuwa na tofauti kati ya mtu aliyesoma na ambaye hajasoma kwenye maongezi na kwenye mchanganuo wa vitu na vitu vya namna hiyo. Na ukienda sehemu mpya, huwezi ukajificha kwamba mimi sijasoma. Tunadhani kitu tukajificha aidha kwa kuvaa, kwa kunini, kwa kunini, ujishushe hivi watu uwe kawaida, lakini nilijua kabisa watajua huyu soa hapa. Huyu amesoma. Huyu kuna kitu anakuja kutafuta zaidi ya Hichi anachosema anakuja kutafuta. So wakati nimekuwa introduce vile mchungaji ameondoka, mimi nikaingia na gia ya ni mwanafunzi kutoka chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nakuja kuangalia wachimbaji mna shida gani, niangalie namna ya kuandika paper, and then nitarudi mjini kuweza kuona hizo changamoto zenu zinatatuliwaje. Malengo yangu ni nini? Kujua changamoto ya hii kitu ni nini na wapi panaweza pakaboreshwa na wapi naweza nikapaboresha, na kama nikifanikiwa nikirudi mjini nitatafuta suluhisho ya kurudi nalo huku. Sasa in the process nijifunze vizuri ule mchakato. Kumbuka hapo tayari nimeshakuwa bombarded. Nimefika pale mimi kwa najua nanunua, yani kama unanunua mahindi na nani, lakini nafika pale kila mtu amekaa, watu wako chini kwenye mashimo yale ya mashimo ya migodi siku mbili siku tatu, wengine wanapelekewa chakula. Wakati mimi kichwani kwangu nimetoka Dar najua naenda na
Unakuta unanunua peleka sokoni.
Kwa hiyo lazima ni ubadilishe mfumo, useme sasa hapa cha kufanya sio hivyo, kwanza ni kujifunza mchezo ulivyo. Na ndio na hela, nikitumia hela sasa hivi itaishilia kabla.
Mazingira ya kufanya ukate tamaa.
Yale mazingira kwa kweli mpaka leo hii huwa naangalia nyuma nasema nilipitaje, nilikaaje?
Ndio najaribu tu kuwaza Meki, wakati huo unatoka Dar es Salaam, akili iko Morogoro, lakini ndio hiyo picha kwamba nayakuta sokoni, nanunua, napeleka mjini. Sasa umefika unakuta kumbe kuna kazi ya ziada. Haikukupa hali ya kwamba kama mambo yenyewe ndio basi tena, ngoja nirudi tu nikatafute benki yote nifanye kazi?
Mawazo hayo yalikuwepo, lakini
Uliwezaje kuyashinda?
Ukishakuwa na lengo la mwisho, ukawa na focal point kwamba hapa ninapotaka. Kwa upande wangu nimeshasema ilikuwa milioni 100 ndani ya miezi 6. Na hilo source ninayo, soko nimeliona, nafanya nini? Napambana hapa hapa mpaka nijue mchezo unatoboaje. Yaani kwa namna nyingine. Na alafu kilichokuwa kinasukuma zaidi, nyumbani nimeshapiga parapanda. Mimi naambieni hii hapa bwana, mimi milioni, yani tayari nishaweka watu vitu kichwani.
Panga
Kwa kwangu ilikuwa ni kwamba mimi ni dada na wadogo zangu watatu. Sasa ukishasema vitu kama hivyo, automatically kama mtoto wa kwanza yanakucondition kwamba kuna watu wanakuangalia.
Ni gumu gani ambalo ulikutana nalo mpaka ukalia?
Mfano mmoja, kuna siku nimeenda hapo, ni baada ya miezi kadhaa, hela nimepoteza huko kwenye mchakato mzima, nimebakia na hela ya mwisho. Nikasema sasa hii ngoja niende nikanunue chakula niwape wachimbaji. Unanunua unga, unanunua dagaa, unanunua maharage gunia, ndio unawapa wachimbaji. Wakichimba, wakitoka na ile mifuko ambayo ina ule udongo au ule mwamba ambao unayo madini sasa, wakitoka na magunia let's say 100, magunia 30 yanabaki kwa yule mwenye eneo, magunia 70 wanaenda na wachimbaji. Sasa katika yale magunia 70 wakienda kwenye mchakato wa kuchenjua mpaka mwisho, wakipata ile dhahabu, ile dhahabu wanakuuzia wewe ambao ulishawa support. Sasa kama ulitoa labda milioni, ile dhahabu ikatoka labda milioni 3, unawapa milioni 2. Umenielewa jinsi michakato ile? Kwa kule ulikuwa unaita madigala. Wanatumia neno digala. Digala ni mtu ambaye au sponsor. Unawapa wakati hawana, unawasupport wanafanya mchakato mzima and then wakitoka ule mzigo wanakuuzia wewe. Sasa nakumbuka siku hiyo nikaenda hapo nimeshasoma mchezo na nini na nini, nikasema sawa, hichi nakifanya, na ndio hela pekee nilikuwa nimebakia mwisho. Nikaenda nikanunua chakula nikawapa. Mpango wangu mzima ulikuwa ni kwamba ile dhahabu ya mwisho wakinipa, hela nilobakia kidogo nitawapa, afu nitaambieni nipe masaa machache niende mjini nikauze, nije nipate hela, nije niwarudishie, nibakie na cha kwangu, mzunguko uendelee. Ile tumemaliza magunia kila kitu, tumechukua pikipiki tukaenda sehemu ya kuchenjua Mwaloni, panaitwa Mwaloni. Yale mawe tukayaponda. Nilikuwa kwenye moja ambao wanaponda, unaponda ili yawe mawe madogo madogo yanaweza kusagwa kwenye crusher.
Baada ya kuponda ponda kila kitu unaanika masaa 6, inategemea kama jua limetoka siku hiyo. Kama halijatoka hata siku nyingine siku nzima. Tumemaliza, jaza kwenye viroba, weka kwenye crusher ya pondwe. Lazima ule mwamba upondwe ili uwe unga unga. Yaani zaidi ya unga wa sembe. Unakuwa unga powdery kabisa. And then kwa unga unga unakuja unachanganya, unaweka kwenye table inaitwa sluicing table ya huo mwalo, and then unasafisha na maji. Kwenye ile meza wameweka magunia yenye intensity mbalimbali, yani yenye uzito mbalimbali. Kiasi kwamba ukija ule udongo ambao ndani una dhahabu, ukipiga na maji kusafisha, yale maji yenye tope la dhahabu yanapita kwenye ile meza ambayo ina yale magunia. Kwa sababu dhahabu ni nzito kulikoni mchanga au kulikoni udongo, dhahabu inaganda chini. Udongo unapitishwa na maji. Mwisho wa siku unakuja unachukua ile gunia unaenda kwenye beseni ambalo lina maji unakung'uta. Ukikung'uta ile dhahabu inakuwa inadondoka, lakini inadondoka dhahabu pamoja na udongo. Sasa kinachobaki, kwa sababu kumbuka ilisagwa yote ikawa kwenye powder. From there inatakiwa sasa tunaita kukamatisha kule, ambapo unachukua madini ya zebaki, ni mercury. Unaweka kwenye nani, mnakuwa mnakamatisha. Kwa hiyo as unavozungusha ule udongo ambao una concentrated gold na ile zebaki, ile gold inaingia kwenye zebaki. Kwa mwisho wa siku unabakia na zebaki ambayo ndani ina dhahabu. Inakuwa dhahabu inakuwa na silver kidogo na madini mengine machache machache ndani ya chuma. And then unachukua ile unaikamua kwenye kitambaa, zebaki inabaki pembeni, wewe unabaki na kidude chako cha dhahabu. And then unaenda unaichoma ili kuondoa zebaki iliyozidi zaidi, kwa sababu zebaki ni nzito. Unaiondoa, unabakia na ile. Sasa tumeshamaliza mchakato mzima. Nipata dhahabu yangu sasa ina zebaki. Inabidi kwenda kuichoma. Afu tupimiane. Wakaniambia dada, mzigo. Wakanipa ule mzigo. Nikachukua ile dhahabu, tuenda moto, vijana wakapuliza moto na nini, tukaichoma. Unachoma unaangalia mpaka, kwa sababu inakuwa ni nyeupe, silverish nyeupe hivi. Unaichoma hadi inakuwa unaona ile rangi ya dhahabu inatoka. Kwa hiyo dhahabu ikiwa ni asilimia kubwa, let's say 90, 95, sababu pale ilikuwa ni 92 mpaka 96. Rangi yake inakuwa inang'aa vizuri. Yaani haing'ai kama imekuwa polished kama hivi, hapana, lakini inakuwa rangi yake ni ile rich, imekolea. Ikiwa ndogo labda 50 ngapi, rangi yake inakuwa kama kaki. Lakini unaona kabisa ile rangi ya dhahabu. Tumemaliza pale sasa, tumetoka pale wakanipa cha moto vizuri, dada hicho hapo twende tukapime. Ile wananipa, akatokea kaka mmoja. Kumbuka nilikuwa mdogo, giant. Akanikwapua ile dhahabu mkononi, pup. Akaniambia hizi sio kazi za wanawake. Niliganda, sikuweza kujua cha kufanya.
Hata hao wachimbaji ambao walikuwa wanakusupport, ambao ndio sasa mmefanya nao mchakato sasa wanakukabidhi ili ukauze mje mgawane.
Hana cha kufanya. Yule digala mwingine alishai kuwapa hela nyuma. Wakapata mzigo mdogo ambao haukukidhi ile hela. Wakamwomba hela nyingine tena, akawapa. Wakatoa mzigo, haukukidhi. Kwa walikuwa na deni ambalo liko limebebezana sana. Njoi kwa hiyo alikuwa ana haki ya kuwadai wale watu kwa sababu alikuwa anawadai. Lakini kitendo cha kwamba cha kuniingiza mimi kwenye lile deni na mimi nimeshaka langu yote pale, wale walikuwa hawana sauti. Kwa hiyo ilikuwa mwisho wa siku unabaki huna mtetezi. Na wale ni wazawa pale. Wewe umetoka huko ulikotoka umekuja. Kwa nibaki nime freeze. Njoi akachukua ile dhahabu, akaenda akaipima, akawaambia njooni muone nilichopima, akachukua pikipiki yake huyo akaondoka.
Nyumbani ilikuwaje? Walikuwa wanaendeleaje kusupport?
Nyumbani walikuwa na mental na emotional support tu. Vingine mzee wangu aliniambia kwamba nimuomba mzee wangu anipe miaka 5. Nifanye hichi ninachokiona, kwa sababu una picha huijui, huwezi ukaielezea, unakijua kiko huku nyuma ya kichwa chako. Nikamwomba nipe miaka 5 nifanye hichi ninachofanya. By miaka 5 ikipita huoni mbele wala nyuma. Mimi nitaenda kufanya kazi sehemu yoyote unayotaka, nitaenda tu. Siku tu nimekaa, wazo likanijia kichwani, kwa nini usitengeneze, usinunue shanga na 10,000 iliyobaki nao nakaa nayo hapa. Nikaenda Kariakoo, nikamtuma kijana aende Kariakoo kununua shanga. Nikaanza kutengeneza shanga. Kupost Facebook nikapata mteja mmoja.
Yaani nafanya vile ili kupoteza mawazo ya kukaa idle mgonjwa miezi 6 chini, mtu ambaye ulikuwa unapilika pilika, inaumiza mentally. Kwa kuuza ile ya kwanza nasema, he, kumbe mikono inaweza kutengeneza kitu nikauza. Niliuza shilingi 15,000. Yule dada wa BOT aliyenunua ilikuwa ni spark kama hujaisha. So mwisho. Ile pakti moja ya shilingi 10,000 ilikuwa inatengeneza zile cheni 9 kwa 15,000. So I was back in business.
Okay.
Lakini ilikuwa sasa mtu akiniuliza unafanya nini, nilikuwa simwambii natengeneza shanga. Naambia niko kwenye madini kwa sababu kichwani kwangu ilikuwa natafuta mtaji tu wa kurudi kule, natafuta tu mtaji wa kurudi kule. Natafuta tu mtaji wa kurudi kule.
Kwa nini ulikuwa ukate tamaa? Pengine inaweza likawa funzo kwa BIMASHADA ambaye anatufuatilia. Yaani kando na kupigwa na vitu vizito vyote katika safari yako, lakini bado madini yanarudi. Umepamba, umerudi, umefanya hiki, umetengeneza ushanga, lakini bado madini yalikuwepo. Kwa nini?
Kimoja nahisi ni kujua kwamba utakata tamaa kwenye vingapi. Utakata tamaa kwenye vingapi? And then uende wapi? Sasa kwa mimi, kwa sababu alternative ilikuwepo ni kwenda kufanya kazi. Na nilikuwa najijua kwamba sio mtu wa kukaa sehemu moja, ni mtu wa kufikia. Yani nilikuwa napenda, unajua ni ile inayosema utundu, lakini not utundu, lakini ile utafiti zaidi. Kwa hiyo nilikuwa najijua. Sasa unaangalia nikiacha hapa nitafanya nini? Na hicho nacho kikishindwa nitafanya vingapi? Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo kuangalia. Nikikata tamaa hapa nitakata kwenye vingapi tena? Kwa sababu lazima kila kitu kinakuja na ugumu wake. Masomo yenyewe nitaka kukata tamaa.
Kwa ufupi tu tueleze katika safari yako ya maisha ambayo kuja kujipata kwenye Wow Me. Naamini kuna funzo ambalo BIMASHADA anatufuatilia anaweza akaondoka nalo. Binti, mama ambaye anatufuatilia kwa wakati huu, nini unatamani kumwambia kwenye safari ya kujitafuta yeye na mafanikio yake?
Mama, dada, binti, shangazi, cha kwanza jijue wewe ni wa thamani. Hicho ni cha kwanza. Thamani yako haipo kwa watu wanachokuambia, haipo kwa kitu ambacho unachofanya, ipo katika wewe kuwa binti, kuwa mama, kuwa shangazi, kuwa bibi, wewe kama wewe. Lakini pili, kutokata tamaa. Usiku utakuwa mnene, lakini wakati wote asubuhi itafika. Kwa hayo ni mambo mawili ambayo napenda kuambia, lakini sio tu maneno matupu, ni kwa sababu imefanya kazi kwangu.
Mtazamaji, naamini utakuwa umeondoka na chochote kutoka kwa Meki. Usikate tamaa, yaani hata ukijikwaa, kama hujaanguka endelea, hata ukianguka inuka, wanasema jikung'ute, endelea na safari. Kesho yako ipo, siku yako ipo, tuitatiki. Mimi naomba niweke nukta hapo. Tunatamani kuzungumza mengi sana na Meki ambayo atakufunza, lakini naamini kwa haya tu machache aliyotueleza tayari una funzo ambalo umelipata. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, mpaka wakati mwingine endelea kutazama TBC1. Kwa heri kwa sasa.